Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Penzi watazamaji Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema tuko hadhiri. Bwana, leo tuko na Sheikh Muhammad Hussein Ndoro kutoka katika ardhi ya Masawi, na leo tuko katika Babu Salaam Online TV. Rafiki yangu, karibu sana Babu Salaam Online TV, na tumefurahika sana kwanza kututembelea katika studio zetu za Babu Salaam na tuweza kupata mambo mengi sana.
Asante, asante.
Leo wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwamba mada yetu ya mezani ya leo, Sheikh Muhammad, kuna utata kidogo mada iliyokuwa mezani, Waislamu pindi wanapomaliza kuswali huwa wanatoka haraka kabla ya kiongozi.
Naam.
Hili tatizo watu hawafahamu. Tueleze kidogo kuhusiana na jukumu hili ama mtanange huu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ni kweli ili tatizo liko misikiti mingi, swala nyingi, maeneo mengi, lakini Allah tabaraka wa taala alishatoa maelekezo ya nidhamu ya msikitini, nidhamu kati ya maamuma na kiongozi wao.
Jalla jalalu.
Tutaitumia aya moja ambayo hiyo ndio imekuja kuweka nidhamu.
Tayib.
Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah aliweka nidhamu katika madrasa ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ni aya ya 62 katika surati Nur. Hii kama watu wataielewa, ilo tatizo litakuwa limeisha.
Allah.
Kama watu watashikamana na aya hiyo, hilo tatizo ndio mwisho wake. Mwenyezi Mungu alirekebisha tabia hiyo, akasema innamal mu'minun alladhina yu'minuna billahi wa rasuli wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu.
Allah.
Mwenyezi Mungu alizungumza muumini mwenye imani kamili, akaweka mambo mawili, innamal mu'minuna alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, waumini wa kweli ni wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini mtume. Wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu, waumini wa kweli wanapokuwa pamoja na mtume, lam yadhhabu, hawaondoki wakamwacha mtume, hata yasta'dhinuhu, mpaka wamtake idhini mtume.
Allah. Allahumma salli. Allah.
Aya hii ni aya ya 62 katika surati Nur.
Tayib.
Tuifanyie kazi sisi walimu na wale maduati popote wanapotufuatilia. Aya hii umma wanatakiwa wafikishiwe aya hii. Mimi nitatumia tafsiri
Tayib.
moja katika tafsiri mashuhuri, tafsiri al-Imam Zamakhshari.
Ni nani mwamba huyo?
Al-Imam Zamakhshari ni moja katika ulamaul mufassirin, Abul Qasim Mahmud ibn Umar ibn Muhammad ibn Umar Az-Zamakhshari ana tafsiri yake inaitwa Al-Kashaf.
Allah. Ya salam. Ya Allah. Oh.
Nilikuwa naipitia Al-Kashaf kwenye aya hii, akasema arada Allahu ayuriyahum azma aljinayatin fi dhihabin dhahibin an majlisi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bighairi idhnihi.
Oh. Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu hapa alitaka kuwaonyesha maswahaba na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha ukubwa wa kosa kwa yule mwenye kuondoka katika majlisi ya Mtume Muhammad na kuacha idhini ya Mtume, yani bila idhini ya Mtume, kuacha idhini ya Mtume, mtu akajiondokea tu, kama ulimwengu wa sasa maamuma wanavyoacha maimamu msikitini.
Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi wasallam.
Wewe umetoka toa salamu tu na kuanza kutafuta milango. Hili lilitokea katika madarasa ya Mtume Muhammad, kipindi cha Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu akataka kuweka nidhamu ya wanafunzi wa Mtume Muhammad, ambaye nidhamu ile ndo nidhamu ya wanafunzi wote na raia wote wanapokuwa pamoja na viongozi wao.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akawaambia innamal mu'minun alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi, waumini wa kisawasawa ni wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu wakamwamini na mtume Mwenyezi Mungu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini wa idha kanu mahu, waumini wa kweli wanapokuwa pamoja na mtume ambaye ndio kiongozi, lam yadhhabu, hawaondoki hata yasta'dhinuhu, mpaka wamtake idhini.
Allah.
Nilikuwa nasoma hapa idha kanu mahu ala amrin jami'i, wanapokuwa pamoja na kiongozi wao katika jambo la pamoja. Kamata hiyo nukta, ala amrin jami'in, katika jambo la pamoja, lam yadhhabu, hawaondoki.
Okay.
Hapa kwenye amrin jami, nadhani wewe umeniuliza msikitini, watu wanamwacha imamu wao wakitoa salamu na kuondoka kabla ya kiongozi. Katika tafsiri ya mabingwa waliotoa tafsiri hapa ala amrin jami'in, amenukuliwa mwanachuoni bingwa sana Makhuli Shamii.
Tayib. Allah, ni nani mwamba huyu?
Makhuli Shamii ni katika kibari a'lami tabi'in, anaorodheshwa ni katika wale wakubwa wa wanachuoni katika wanafunzi wa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah. Sallallahu alayhi.
Kuna mwamba alikuwa anaishi kule Sham, ndo kwao, akiitwa Makhuli Shamii, amefariki mwaka wa 112 Hijiria.
Ndo kwao. Allah. Ya salam.
Huyu ameeleza amrin jami'in, akataja aljumaatun, Ijumaa ni jambo la pamoja, akataja walidaini, swala zaidi, akataja wa salatul jamaa, wakataja mpaka kikao hata cha ushauri tu, kwamba waumini wako na kiongozi wao, lam yadhhabu, waumini wa kweli hawaondoki wakamwacha kiongozi pale.
Tayeb.
Kwa hiyo tatizo hili la kuondoka na kiongozi yuko pale ni kukosa nidhamu za dini. Kwa hiyo aya hii inatakiwa ifikishwe, itakwenda kumaliza tatizo. Na utaona Al-Imam Zamakhshari anasema Mwenyezi Mungu baada ya kutaja imani mbili, innamal mu'minuna alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, kisha wa idha kanu mahu ala amrin jami'in.
Allah.
Asema Al-Imam Zamakhshari hapa Mwenyezi Mungu ameweka imani ya tatu, kule kuto kuondoka bila idhini ya kiongozi ni ongezeko la imani, ndilo linalokamilisha imani ya muumini.
Allah. Tayeb.
Jala tarka dhihabi hatta yastadhinuhu, amesema ni thalitha imani billahi wa imani birasuli.
Allah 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 Allah.
Kuacha kuondoka bila ruhusa ya kiongozi ni ongezeko la imani ya tatu baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini mtume, lakini kuto kuondoka ndiko kunakokamilisha imani ya muumini.
Kwa hiyo hapa Shekhe kwamba unatupa darasa kwamba mtu anapotaka kwamba muumini wa kweli ni yule ambaye hawezi kuondoka bila ruksa ya shekhe wake ama imamu wake ama kiongozi wake.
Naam.
Naam.
Na hilo amelieleza Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yaani hivyo unavyozungumza, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameendelea hivyo.
Jalla jalaluhu.
Kwenye baada ya aya hiyo ameendelea mbele, anasema innal ladhina yasta'dhinunak, Mwenyezi Mungu amkhutubia Mtume Muhammad, ama wale wanaokutaka idhini ndio wakaondoka, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, hao ndio wanaomwamini Mwenyezi Mungu na mtume.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Sallallahu.
Kinyume chake wale wanaoondoka bila idhini hawamwamini Mwenyezi Mungu na mtume.
Tunachokizungumzia waumini wa Kiislamu pindi wanapomaliza ibada zao wanaondoka bila ruksa ya viongozi wao. Unamkuta kwamba mtu anamaliza salamu ya kwanza, ya pili, anainuka anatafuta viatu, anamwacha imamu bado yuko katika kikao mule. Maana ndicho tunazungumza. Huu utaratibu umepatikana wapi? Je, madhara yake na faida yake iko wapi? Ndipo tunapoelezwa na Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Naam alhabib.
Ni aya tuliyosoma na ni Qur'ani tuliyosoma katika sura ambayo nimeitaja. Na penda wasikilizaji, mimi mara nyingi kwenye darasa zangu kama nikiitaja aya nataja na nambari ya aya, yani ili iwe rahisi mtu kufuatilia.
Kufuatilia.
Nimetaja surati Nur, nimetaja aya ya 62. Ndiyo Mwenyezi Mungu ameweka nidhamu kati ya wanafunzi wa mtume na mtume wao, kati ya kiongozi na raia wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na hili la kiongozi na sisemi mimi, kwenye hizo tafsiri ambazo nazungumza ndio wamemtaja imamu kwamba waumini wanapokuwa na imamu, wanapokuwa na kiongozi, lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu, mpaka watake idhini.
Allah.
Kisha Mwenyezi Mungu asema innal ladhina yasta'dhinunaka, Muhammad iko hivi, wale wanaokutaka idhini, kutakiwa idhini sio umwinyi.
Wale wanaokutaka idhini, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, hao ndio wanaomwamini Mwenyezi Mungu na ndio wanamwamini Mtume.
Sallallahu alaihi.
Anayesema haya ni Mwenyezi Mungu, ndio anatujua sisi. Tuache kujipa uumini tu sisi kwamba mimi ni muumini wa msikiti huu, au imamu anasema hao ni waumini wa... Hapana, imani tukapime kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sisi yani kila mtu ajikague pale msikitini, mimi ni muumini kweli? Ukitaka kujua wewe ni muumini, nenda kwenye aya 62 katika sura Nur. Yaani ukienda msikitini, kabla hujaingia msikitini kajikague kwenye aya 62 katika sura Nur. Wewe na imamu, wewe na yule kiongozi anaongoza pale, mafungamano yako vipi mpaka umuombe idhini? Inue kidole tena. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa idha sta'dhanuk li ba'dhi sha'nihim, wakikuomba ruhusa kwa ajili ya majambo yao na haja zao.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watu wanaweza kuwa na haja pale, kwanza wameambiwa waombe idhini, si ndio?
Tayeb.
Na wanaoomba idhini ndio waumini, ndio wanaomwamini Mwenyezi Mungu na Mtume.
Allah Allah.
Kinyume chake wasioomba idhini hao sio waumini, na kinyume cha muumini ni mnafiki. Misikiti imejaa nifaki, wanafiki ndio wako wengi, alafu imamu anasema hao ndio waumini wa msikiti. Hapana, tuwapime kwa hizo aya.
Sheikh Muhammad, kwamba umetueleza katika darsa muhimu sana. Kuna watu hapa kwamba wanapotaka kuomba ruksa kama ulivyotuambia hapa kwamba Mwenyezi Mungu alimfundisha Mtume waelekeze waumini wa ukweli pindi wanapokuwa na matatizo, pindi wanapokuwa na udhuru kadhalika hivi. Kuna mwingine anaweza kaona kwamba mimi nimuombe imamu ruksa nini kati mimi na majukumu yangu. Hili wewe unalizungumziaje?
Naam, Allah mwenyewe kwenye hilo amelizungumzia. Yaani mimi sitaki kuzungumza mimi kama mimi. Haya tunaeleza ni Qur'ani. Ni Qur'ani ndio inatoa mwongozo huo. Mtume akaambiwa fa idha stadhanuka li ba'd sha'nihim, wakikuomba ruhusa kwa ajili ya majambo yao, fadhin liman shi'ta minhum, wewe mpe idhini utakayemtaka. Manake mamlaka ya ruhusa bado yako kwa kiongozi. Pamoja na kwamba umeomba ruhusa, lakini mamlaka ya kuondoka bado amekabidhiwa kiongozi. Mtume amwambia mruhusu unayemtaka. Ndio Alimamu Zamakhshari anasema hili jambo la istidhani mufawwadun ala al-imami, jambo la ruhusa limeachiwa imamu, yeye ndio insha adhana wa insha lam yadhan.
Allah,
Akitaka muidhinishe, la hakutaka simuidhinishe yote. Tena baada ya kumpa idhini, Mungu akasema wastaghfir lahumullah, watakie msamaha. Yani mwalimu utakayemruhusu kwamba ameinua kidole yule bwana, ukamwambia nenda, lakini nenda Mwenyezi Mungu akusamehe, umuombee na msamaha.
Na msamaha.
Yani ule unayemruhusu mfatishie na kumwombea msamaha.
Allah.
Al-Imam Zamakhshari anasema dhikrul istighfar, kutajwa msamaha pale, maana yake ni kwamba lililo bora na jema ni mtu asifikirie suala la kuondoka.
Allah.
Maanake aelewe kwamba nikiondoka natakiwa niombewe na msamaha, maanake bado ni kosa. Huwezi kuombea msamaha kwenye jambo ambalo sio kosa. Utaona namna gani Mwenyezi Mungu ameliweka hili jambo la ruhusa, na bado mtu hatakiwi kutoka hata akiruhusiwa, bado waombee na msamaha. Zamakhshari akasema hakadha yambaghi an yakuna an-nas, hivi inavyotakikana ndivyo inavyotakikana wawe watu fi ala aimmatihim wa muqaddimihim fi dini wal ilm.
Allah.
Kama hivi ilivyoelezwa kwa Mtume, ndivyo watu wanavyotakiwa wawe wanapokuwa na maimamu wao, wanapokuwa na viongozi wao na wale watangulizi wao katika mambo ya dini na ilmu. Manake hata madrasa mwanafunzi hatakiwi kutoka mpaka kwa ruhusa ya shekhe wake. Yeye ndo amwambie wewe nenda, wewe hapana. Kuna jambo la ajabu nilisoma kwenye aya hii. Alikuweko mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Qasim ibn Mukhaimira. Al-Qasim ibn Mukhaimira, huyu jamani wa Kufa, alikuwa anasomesha kule Sham.
Allah.
Anatoka Kufa anakwenda kusomesha kule Sham wanafunzi wake kina Al-Imam Al-Auza'i.
No.
Al-Imam Al-Auza'i anasimulia tukio, anasema shekhe wao siku moja akiwa kule Sham anataka kurudi kwao Kufa, mpaka akamuombe ruhusa kiongozi wa nchi. Sio mwanafunzi, sio shekhe wake, yeye ndio shekhe, lakini anajua kwenye mji huu kuna kiongozi. Wakamwambia shekhe, Sasa mpaka ukaombe ruhusa kwa kiongozi ndio urudi? Kama akikukatalia, akisema akinikatalia siondoki. Kisha akawasomea hii aya, wa idha kanu mahu ala amrin jami'i lam yadhhabu, wanapokuwa watu na kiongozi wao hawaondoki mpaka wakaombe idhini.
Allah. Allah Akbar.
Kwa hiyo suala la kuomba ruhusa misikitini ni suala la kisheria. Maamuma haruhusiwi kuondoka akamwacha imamu pale. Mtu yeyote haruhusiwi kuondoka akamwacha kiongozi pale. Kwenye jambo lolote, amri jami, kuna kongamano, kuna mkutano, mtu haruhusiwi kutoka na kiongozi akaachwa pale. Kama hii aya watu wataielewa, nidhamu ya dini itasimama kila mahali.
Allah. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesikia mambo mazuri sana. Mahala popote ulipo katika ulimwengu kwamba wewe ni muumini wa Kiislamu. Hii darasa inakuhusu sana. Yaani watu wasifanye dini ni mahali ambako ni kama mzaha ama ni sehemu ya wasihara. Huu ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba namna ya wewe kupata radhi ya Mola lazima uwatii viongozi. Na utaratibu huo ameuelekeza Mwenyezi Mungu kama tulivyosikia Sheikh Ndoro. Mwenyezi Mungu akuhifadhi sana.
Amen.
Na naamini mpenzi mtazamaji, sasa utakuwa hauondoki katika misikiti ile kwa ruksa ya imamu wako ama ruksa ya shekhe wako. Tumeambiwa hapa utaratibu shekhe ni mzuri sana. Kumbe dini
Ni kazie tu hii darsa ambayo tumeipeleka, wataifuatilia watu wengi. Ni waombe walimu na viongozi. Aya hii ya 62 katika Surat Nur huenda watu wengi haijawafikia.
Tayib.
Aya hii ya 62 inayoonyesha muumini kamili, na sote tutataka uumini, na Allah anaowalipa ni wale waumini, na kinyume cha muumini ni mnafiki.
Tayib.
Huenda watu wakaenda msikitini lakini wakakosa ile malipo.
No.
Ndio kwa sababu ya kukosa imani, na uumini ndio unabeba yale malipo sahihi.
Kwa sababu tu imani. Uimani. Allah.
Kwa hiyo muumini wa kweli ndio huyo. Tena Mwenyezi Mungu amekazia kwa innama, watu wa lugha wanaelewa, walimu waifikishe. Hakika muumini wa kweli ni yule mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu, anamwamini na mtume, lakini anapokuwa pamoja na kiongozi, Mwenyezi Mungu amekuja kuweka nidhamu za misikiti yeye mwenyewe. Yaani nidhamu ya msikiti mwalimu haijawekwa na mtu, ameweka Mungu mwenyewe kwenye Surati Nur aya 62. Niulize kingine
Yaani maana yake hapo watu wasiwabishi.
kwenye hili, ukiwa mbishi ukasema imamu huyu mimi siwezi kumuomba, yaani wewe ndio unayefeli, sio imamu. Ndio ukiwa mbishi ukasema imamu mpaka nimuombe ruhusa, huyu mwenye nini, mimi ni nani, ukajiondokea tu, anayefeli ni wewe, kwa sababu yule ndio kiongozi, ndio kiongozi yuko pale, na Mungu anasema uumini ndio uko hivyo.
Rudia tena hapo kidogo. Tayeb.
Yaani mtu akiondoka yeye ndio anayekosa uumini. Unaweza kukosa Ijumaa yako kwa uzembe tu wa kitu kidogo sana.
Allahu akbar.
Kwa hiyo peponi tuende kwa nidhamu ambayo imeiweka Mungu.
Allah. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri, mambo ni barabara, mambo yamehakikia. Ni mambo ambayo kwa kweli yametufunza mambo mengi sana. Sheikh Muhammad, tukushukuru sana. Na hapa niweze kufikia tamati baada ya kuwa tumepata elimu kubwa, na wale wote ambao wanatufuatilia Babu Salaam Online TV, kwa kweli unastafidi na Babu Salaam. Hii ni Babu Salaam. Hakika inakupa elimu ya uhakika kwamba kajitathmini. Darasa ya leo kajitathmini, wewe muumini na imamu wako mko sawa? Wewe muumini kweli ni muumini wa kweli, unafuata utaratibu wa Mwenyezi Mungu alivyomwagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi kwamba jamanini, watu wasitoke bila ruksa viongozi, usifanye jambo bila ruksa. Na hili limeathiri sana kama ulivyosema, mpaka kwa wanafunzi wa madarasa.
Kweli.
Mwanafunzi anaondoka bila ridhaa ya shekhi wake,
Ni makosa, na ndio maana Imam Zamakhshari akasema hakadha yambaghi an yakuna an-nas ala a'immatihim wa muqaddimihim fi ad-din wal ilmi.
Tayeb. Allah.
Kama hivi ilivyoelekezwa kwa Mtume, ndio watu wote wanatakiwa wawe hivyo wanapokuwa na viongozi wao, viongozi katika dini, viongozi katika ilmu. Yani ndivyo watu wanatakiwa wao, hiyo ndio nidhamu. Angalia sisi tunavyoshindwa na maaskari. Askari hawezi kutoka mbele ya mkuu wake yuko pale, anavyopiga saluti, anavyoonyesha unyenyekevu. Wale matablighi wakati mwingine nawapenda kwenye kipengele hiki, amiri yuko pale, tablighi hata kichwa hainui hivi, akitaka kuondoka amefanya hivi ndio aondoke.
Ndio aondoke.
Yaani matablighi kwenye hili wametushinda sana. Na kwingine nilikoona ni kule kwenye Mapolisi.
Mapolisi.
Nidhamu wanaonyesha kwa kiongozi. Nadhani siku ile wakati tumemtembelea huyu kiongozi wa polisi hapa, OCD. Nilimuuliza hili swali, kwa nini mapolisi wana nidhamu hizi? Anasema ndo maana ya goride. Yani ile ni kuonyesha utii. Kulia geuka, kushoto geuka. Yani utageuka. Yani kule kugeuza kushoto kulia nyuma ni kuonyesha utii.
Utii.
Kumbe hiyo ni somo la utii. Mimi nililichukua kwa yule bwana.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati baada kuwa tumepata mambo mengi. Tunakwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumebakiwa na mwezi wa Shaabani mbele yetu. Hapa tuko ndani ya Rajab, tuko katikati ya Rajab. Maana tunasonga mbele. Bwana, usiache kufuatilia Babu Salaam na kuiunga Babu Salaam Online TV. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Shukran. Ahsan.